Ndiyo maana ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu katika maendeleo ya jamii ni lengo muhimu katika kufikia malengo ya kutokomeza umaskini kwa watu wenye ulemavu. Tunaamini tukifanikiwa kuondoa umaskini kwa watu wenye ulemavu, tutakuwa tumeondoa hali ya unyanyapaa ambaye ni moja ya ukatili uliotawala kila kona kwa watu wenye ulemavu. Ili tupate heshima, wazazi tusiwafiche watoto ndani wenye ulemavu. Ni wajibu wa kuwapeleka shule wakapate elimu. Vijana wenye ulemavu tujitokeze kwenye michezo, kwani ukiondoa elimu na bahati, kipaji kinaweza kubadilisha maisha yako. Jamii, serikali na sekta binafsi, tunaomba mtushike mkono watu wenye ulemavu pale tunapojitahidi kutaka kujiendeleza. Sauti Parasports Club tunapitia changamoto nyingi, hasa vifaa vya michezo. Timu yetu haina mfadhili na hatuna chanzo cha mapato. Siku hizi michezo ni ajira. Pia Sauti Parasports Club inatengeneza wachezaji wa timu ya taifa kwa watu wenye ulemavu Tembo Warriors wa baadaye. Tunatoa shukrani kwa kampuni ya Watercom Tanzania Limited kwa msaada wa maji kwa kufanikisha shughuli hii. Pia tunatoa shukrani kwa ndugu zetu wa Nifuate Foundation kwa kukodi usafiri kutuwezesha kufika hapa, na watu wote mlionisikiliza, asanteni sana. Lakini hapa nao waliotusaidia maji, tunakuwa tuna slogan yetu siku hizi. Tukisema sauti, mimi nitasema sauti, hapo tutasema wote kwa pamoja, sauti ni afya. Sauti nikianza hapo, sauti ni afya. 1 2 3. Sauti! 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 Sauti ni afya. Asanteni. Sasa mimi nimekuja hapa, tumekuja na tulivyokuja wakati huo niliokuja mwezi mmoja uliopita, nilipata changamoto hapa ya kuna wachezaji hawana crutches. Lakini nimekuja na baadhi ya crutches used zimekosa bushi zile za chini. Hizi hapa huwa tunakuwa nazo hizi temporary kwa mchezaji wetu anaweza kavunjika clutch muda wote afu ikawa shida. Kwa hiyo hizi hapa tuliziweka. Kwa hiyo kapteni huyo nilikwambieni anaenda na Tembo Warriors, kapteni wa Tembo Warriors pia ni kapteni wa Sauti.